Wote watakwenda kufungwa,
Na adui zako wote watakwenda kufungwa,
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa,
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa.
na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Sema yeye. Sema watu wote wanilao wataliwa, watu wote wanirogao watarogwa.
Iya. Mwani atandeta malio mundu ile nichoka. Niko na Yesu yuko tobo mundu na ndina koma mtuko muima. I like God about tupatia neema. I like God ambao tuhudumia. Ndio kumbe neno hili nikapewa nikiwa ninaomba pale. Kumbe ilikuwa na maana.
Na kwa ajili yao wote wakuwakishiao moto watawakishiwa.
Rika.
Watachomwa na huo moto
Basi ongea hivi, hebu rudia tena. Hata umekasirika. Mundu wakunta kilomo.
kabisa.
Sasa unakasirikia nani? Wako hapa watasikia tu. Kaa na ngasula kile.
Wasikie. Basi watu wote wakulao wataliwa,
Basi watu wote wakulao wataliwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa,
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa.
kila mmoja wao hao wote waliokuteka nyara watatekwa.
Tekwa. Na wote waliokuwinda watafanywa kuwa mawindo.
Na wote waliokuwinda wewe watafanywa kuwa nini?
Mawindo.
Mawindo. Sema watu wote wanilao mimi wataliwa. Watu wote ambao wanakukula, wote ambao wanakuchimba, wote wanakuendea chini chini, wote ambao wanakunyamazisha, wote ambao wanakulaani, wote ambao wanakuroga. Hata Mungu ni mchawi wa wachawi. Anasema wote wakulao, wote walao utoto wako, wote walao biashara yako, wote walao huduma yako. Neno ananiambia ya kwamba au wote na Bwana atawala.
Mungu ako na meno ya kukula adui zako.
Mungu ako na bunduki ya yule ambaye anakutengenezea mishale. Ndio maana nikasema na walioingia kwa hii madhabahuni nifungua anga ya risasi, hata kama watakuwa Amerika, ninaomba iwe inaachilia na inawapata in the mighty name of Jesus. Ni kwa maana walinila kwa hii huduma wakanirudisha chini, na mimi nikanikilia, maana walinipanga wanile. Ninaomba Jehova awale, na wale waniwindao watawindwa, wawindao maisha yako Yesu anasema atawawinda, na hakuna adui akiwindwa na Jehova ataondokea wala atajificha. Ninaomba wote waliokuwinda kinyume, Bwana awawinde usiku wa leo.
Wote ambao wamewinda uhai wako na afya yako, wote ambao wamekutafuta kwa njia mbaya wakikuwinda, ninaomba Bwana awawinde hao. Ya, basi watu wote, watu wote. We unabakisha huyo mwingine kwa nini? Na neno inaniambia wote.
Sema wote, wakuu wa anga, wachawi, wafunga majini, Freemason, adui aliyekuinukia bure, sema hao wote wanaonikula, Mungu anasema wataliwa wote.
Unabakisha mama yako na ako kwa wote na ni mchawi.
Unabakisha andi na ndiye amekula watoto wako. Sema wote wanaoniwinda
Hivyo ndivyo watawindwa.
na walioniteka nyara. Neno inasema nini? Watatekwa nyara. Walioweka mitego ikushike, au wote watatekwa na mitego yako.
Yeah. We unasikia hii kitu? Unasikia hii habari? Usiku wa leo.
Wote waliojaribu kuwinda waachilie moto hapa, au wote washawindwa, au wote washawindwa. Ibada ya Yesu haiwezi ikabadilishwa ikakuwa kilio.
Adui akikuwinda,
Adui hawezi akakuwinda kwa biashara yako, Mungu akiwa anaona akose
Kuwinda adui. Watawindwa wote.
Watatekwa nyara
wote. Eh? Basi amesema hata kama ni watoto wake wawindwe wote. Si hata kuna watoto wamechukua majini, wanataka kutoa mama zao na baba zao kafara na dada zao. Wote hao Bwana leo anaanza kufanya msako usiku wa leo. Hivyo wanatembea kwa anga usiku na sisi tunatembea tukisema wote wote waniwindao, wanitafutao wote hao wawindwe, watekwe nyara kwa jina la Yesu. Na wewe usilalange, unaona Sara we. Yaani Sara amekataa kuwekwa aibu. Amekataa. Unajua ume na pesa ijeje. Usikubali adui akuweke aibu. Usikubali wakuchekelee. Sema hao waniwindao watawindwa,
na hao wote wanitekao nyara watafanywa nini? Watatekwa nyara.
Haki mwezi wa 8 kuna watu watatekwa nyara kwa maisha yako.
Kuna adui atatekwa nyara kwa maisha yako. Aliyepanga yeye atakuteka nyara mwezi mpya huu.
Sema tumeingia mwezi wa 8.
Na wote ambao walikuwa wamepanga kuniwinda, leo niko macho. Leo niko macho. Bwana anawawinda. Bwana anawateka nyara. Bwana anageuza mipango yao na atawawinda mwezi wa 8 kwa jina la Yesu. Sema hao wote wanikulao wataliwa wote.
Sema yeye. Sema woo. Yeye. Na adui zangu watafungwa. Sema na adui zangu watafungwa.
Ninaomba adui wako wa kule kazini afungwe. Adui wako wa hiyo biashara afungwe. Adui wa huduma yako afungwe.
Ushaenda gerezani ukaona wafungwa wakiwa wamefungwa hapo, unless aletewe ama afanyiwe, hawezi akajitoa pale, maana ako mateka. Kuna adui watatekwa nyara, watafungwa kwa maisha yako. Adui wa uzao wako, wa watoto wako watafungwa. Na tena na chini hata kuliko ile ilifunga akina Petro. Hiyo at least ilifunguliwa na malaika. Maadui wakifungwa na Mungu wako, hakuna malaika atawafungua. Ndio maana nilisema aliyebeba spika hapa, kansa iko juu yake na ukimwi na risasi na ukoo wao. Ibo ya maikume kwa manano mawaiye kizono twende shiote na hiyo iwameze. Hivyo ndivyo unarogaka watu. Bwana wafikiria mambo ya kiroho ni mchezo. Si mchezo. Alikwambia na wewe fanyanga kitu ukiwa uko macho na ukiwa na haki. Usirushe ikuje, usitume ikuje kwako. Nafikiria huu mwezi wameturudisha nyuma aje. Ona hizo vitu zote ni mpya. Yaani kabisa kabisa wakifikiria ati sisi watatufunga, ati watatunyamazisha. See God, see God. God of restoration. Wakikanyanga mguu huu, wakifikiria uendi mbele, wanapanda huu mwingine bado unaenda.
Unainua hii ingine bado una.
Lazima mwezi wa 8 tuendelee kabisa. Basi watu wote wakulao wataliwa hivyo hivyo.
Wala wakuowie, I thank you. No, hao yuwe ni Jehova. Aliyekuroga atarogwa na Jehova. Aliyekuendea kinyume kinyume, hivyo ndivyo ataendewa. Sema amen.
Yeyote ambaye aligusa watoto wako, haki ya nani ajipange?
Wa hii madhabahu akipigwa risasi,
hata wakwako nyumbani watapigwa risasi. Maana wewe ni mwana wa hii madhabahu, lazima ikutetee usiku na mchana. That is why you are here. Kuna watu usiku wa leo umetetea wakiwa wao wamelala. Kuna watu unatetea usiku wa leo wao wamelala na hatuna shida na wao. Mungu alikuambia enda kwa mkesha.
Ni kwa maana mwezi wa 8 lazima tuwapange waliotupanga. Mwezi wa 8 waliotufunga lazima tuwafunge. Mwezi wa 8 watukulao lazima wataliwa. Mwezi wa 8 waliotuteka nyara lazima watekwe nyara. Mwezi wa 8 waliotushusha lazima washushwe. Mwezi wa 8 waliotuinukia lazima wainukiwe. Sema eya.
Sikia, mimi kama nimekwama. Basi watu wote wakulao wataliwa. Yani andu wote makuisha wa na maitanukwa na maikatwilwe nthi mamelwe na maikekwe choo digestion imashughulikile nesa ni nini? Baba, katika jina la Yesu tunazitangazisha in the mighty name of Jesus ifanye kazi. Hiyo anga ishaenda hivyo, hiyo shetani msiwe na wasiwasi. Na ndio maana tukabishania hii kitu on Sunday. Msiwahi bishania vitu. Kumaanisha Mungu alitaka vitu mpya mpya. Mwambie ndabalaka naye ndiye Yesu ukaekea. Kameacha maroho hapa itusumbue. Na wakuu wa anga waunganike, watu waunganike.
Wafuate wenyewe.
Angeno maana hatuitia kuda. Mitego hiyo wanatega wao wenyewe.
Na wafungwa wao
Na wafungwe wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watatega biashara yako, watege zao. Watakausha anga ya pesa yako, wakausha ya kwao. Watatumana kwa ajili ya maisha yako, wajitumanie wenyewe. Salama uwe.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako.
Maana nitakurejeshea, nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako. Sema mwezi wa 8 nitarudishiwa afya, tarudishiwa mali yangu, tarudishiwa fedha zangu, tarejeshewa furaha yangu. Kwa maana Mungu anasema nini?
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Maana nitakurudishia afya, nami sikia, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha. Ninaomba usiku wa leo Bwana akuponye jeraha zako. Ninaomba mwezi huu Mungu aendelee kuponya jeraha za maisha yako. Sijui ni jeraha za aina gani, sijui ni majeraha ya aina gani. Majeraha ni aina mingi, wapendwa kanisa ya Yesu Kristo. Sijui uko na majeraha ya aina gani. Kuna watu wako na majeraha ya kukataliwa. Kuna watu wako na majeraha ya ufukara. Kuna watu wana majeraha ya magonjwa. Kila wakati pana ndo kwako, Piriton kwako, hata usingizi lazima utumie ndawa ulale. Hayo ni majeraha. Majeraha minjerendi, tia iboko, tia tia kwa biashara, majeraha. Na atakurejeshea afya. Ninaomba mwezi huu niongezewe afya. Mwezi wa 8 at least. Sema tutaongezewa. Sema tutarudishiwa. Wateule, ninaomba kupitia kwa mkesha wa leo, ninaomba urudishiwe. Sijui ni nini chako ambacho hakiko usiku wa leo. Mungu arejeshe mwezi huu. Mungu akurejeshe tu. Mungu akurejeshe. Nirejeshe wewe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Bwana anasema atakurudishia afya yako. Sema afya yangu Bwana atairejesha.